Habari za wakati huu msikilizaji, hujambo na karibu kwa dakika 3 ni kufahamishi yaliyojiri katika ulimwengu wa michezo. Jina langu ni Twalha Twaha Abbas nikiwa hapa Bloomington, Indiana nchini Marekani. Timu ya Tottenham Hotspur imesema haiogopi kumuuza Mdenmark Christian Eriksen kwa mahasimu licha ya kuwa naye kwa miezi 6 pekee. Taarifa iliyotolewa na mwenyekiti wa timu hiyo Daniel Levy inasema Eriksen anatarajiwa kuondoka Tottenham mwezi Januari mwaka 2020. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 27 anakaribia kumaliza mkataba wake katika timu ya Tottenham mwishoni mwa msimu huu na kuna uwezekano mkubwa wa kuondoka kwake kabla ya kufunguliwa kwa dirisha la usajili la mwezi Januari mwakani. Habari za chini ya zulia zinasema huenda timu ya Manchester United ikamchukua mchezaji huyo. Wakati huo huo, walinzi Jan Vertonghen na Toby Alderweireld pia wapo katika vipindi vya mwisho vya mikataba yao. Hata hivyo, taarifa zinasema wachezaji hao bado wana nia ya kuendelea kuichezea Hotspur. Mwenyekiti wa klabu hiyo Daniel Levy anasema wachezaji wa Tottenham wana uhuru wa kuamua kubaki au kuondoka. Timu ya Tottenham imeonekana kuwa na mwanzo mzuri sasa chini ya Jose Mourinho ambaye hapo awali alikuwa anakanusha matarajio ya kufanya usajili mpya katika dirisha la Januari. Mourinho anasema kwamba hakuna haja ya usajili wa wachezaji wapya ikiwa waliopo sasa hivi wanafanya vizuri. Katika ligi kuu ya Hispania ya La Liga, wababe wawili Barcelona na Real Madrid wametoana jasho kwa kutoka suluhu ya bila kufungana katika uwanja wa Camp Nou katika mechi iliyochezwa leo Jumatano Disemba 18. Timu hizo mbili zimekutana zikiwa zote zipo katika nafasi mbili za juu katika msimamo wa La Liga msimu huu na kila moja ikiwa imeshinda mara 72 katika makutano yao ya ligi zilizopita. Hali hiyo ilizidisha uhasimu katika mechi ya leo na kulifanya jiji la Catalunya kuzizima. Mechi hii iliahirishwa mwezi Oktoba baada ya kuwepo wasiwasi wa kuingiliwa na maandamano ya kisiasa katika mji huo. Barcelona na Madrid wote wapo juu katika msimamo, kila moja ikiwa na pointi 36 mkononi mbele ya Sevilla kwa pointi 5, huku wakiwa na mechi moja tu iliyobaki kwa mwaka huu 2019. Ni hayo tu nilionayo katika habari za michezo jioni ya leo. Tafadhali jiunge na channel hii ya Kasaisa TV ili upate kipaumbele cha kupata habari mbalimbali mara tu zinapojiri. Nikiwa hapa Bloomington, Indiana nchini Marekani, jina langu ni Twalha Twaha Abbas, nasema asante na kwa heri.